Ndugu fans wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Pink Simba. So ili wa kwanza bwana kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako kibingwa sana, kibabe sana, ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, tomorrow 12 PM on YouTube, entertainment presenter. Yes, ni maneno ya Bahati Kenya katika Insta story yake kipindi kile pale cha jana usiku, ambapo aliweza kushare na fans, kushare na watu kwamba ngoma inatoka bwana, ambapo ni leo sasa hii hapa 12 12 PM, ambapo kichupa hicho hapo kitaweza kutoka cha Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Bahati Kenya, ambapo ngoma inajulikana kwa jina la One and Only. E bwana, uko mwenyewe na wewe uko peke yako, lakini wewe ni namba moja. E bwana, ngoma hiyo hapo itaelekea kabisa, itakuja kufanya maajabu makubwa sana, kwa sababu the way ambao ukubwa yupo nao Bahati kila mmoja anajua, lakini pia ukubwa ambao yupo nao Tanasha Donna Oketch everybody knows. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao basi wakishirikishwaga huwa hawafanyagi makosa siku zote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watoto ambao ni wa moto sana, lakini pia Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini pia kwa muda mchache, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimtrust sana Tanasha Donna Oketch kwa kujua kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao atakuja kuwa hot sana siku za baadaye, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikijionyesha wazi kabisa, lakini pia dhahiri kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya siku zote. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao hauwezi ukamchukulia poa kihivyo, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao kila mmoja amekuwa akimjua as Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila mmoja amekuwa akiamini kabisa ukubwa wa Tanasha Donna Oketch kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wangeweza kupewa heshima kubwa sana kwa kila kitu ambacho wameweza kukifanya, kwa sababu ni kama vile watu wamekuwa wakibang sana, lakini pia wakipenda sana ngoma zake, na hii yote ni kutokana na ile juhudi ama talent ambayo amekuwa akiiweka ama effort kubwa sana ambayo ameweka katika kila nyimbo ambayo imekuwa ikitoka kwa upande wake. So watu wameweza kumappreciate, lakini pia kuamini kabisa kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya good sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja lazima angeweza kuelewa, lakini pia kila mmoja angeweza kupenda. Ni moja na mwenyewe, yani one and only, yani kwamba wewe peke yako, lakini pia you are only one, ndio kitu ambacho kipo katika ngoma mpya kabisa ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Bahati Kenya. So unaweza kuona a lot of things, a lot of good music kutoka kwa watu hawa wawili, kwa sababu watu wote wamekuwa wakijua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Bahati ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na formula kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akisubiria maajabu yao kwa muda mrefu sana kutoka kwao, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo lakini pia Bahati yupo, tunaona kabisa kuna kitu kikubwa sana kinaweza kuja, Mama NG na mama na Baba MJ. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikusubiria sana kwa hamu na kusubiria kitu gani ambacho kitaenda kuhappen kwa Bahati lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na vituko sana, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakitaka kujaribu kile kitu kile ambacho ameona kabisa kwamba yeye angeweza kujaribu na kingeweza kwenda sawa, na hivyo hajataka kabisa wala asingetia shaka katika kujaribu kila kitu ambacho yeye angehisi kabisa kipo positive, lakini pia na watu wengine wakaponda au wakasema kitu fulani kwamba yeye angeweza kukata tamaa, bali Tanasha Donna Oketch angeendelea kumove on katika mambo yake, angeendelea kufanya kila kitu ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa katika maisha yake. Na huyo ndio Tanasha Donna Oketch ambaye siku zote hapendagi sana maneno, bali Amekuwa akifanya kazi kwa bidii, lakini pia kwa uweledi mkubwa sana, na hii yote kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni very very favorite, lakini pia ni very very special, na kuonekana kabisa kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kimekuwa na mantiki kubwa sana kwa kila mtu. So bwana, tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni another level artist kabisa. Unapozungumzia kipande kile pale cha Kenya, ni kama ameshateka kila kitu na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaingia katika anga za Tanasha Donna Oketch. Ni kama vile matawi yake, mashina yake ameweza kuyapalilia vyema sana, na ndio maana mafanikio kwa sasa hivi yamekuwa kwake rahisi sana, na kila mtu amekuwa akimwangalia sana Tanasha Donna as if as ni msanii ambaye ana kama miaka 20 10 katika game, lakini bado ni mchanga sana, hauwezi kumweka kama ameshakuwa zaidi ya miaka 5, lakini vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kusema za ukweli, kila mmoja amekuwa akiappreciate sana, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya, na ameweza kuwa mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akivuma sana East Africa. So bwana, tutegemee kitu kikubwa sana kutoka kwa Bahati, lakini pia kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu hawa bwana, tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wakipendana sana, lakini pia kila mmoja akionekana kumzimia sana mwenzake kutokana tu na vile ambavyo hawa watu wamekuwa wakifanya siku zote, na ndio maana tulikuwa tukiona sana Bahati akicomment sana katika peji ya Diamond Platnumz, peji ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kama vile wamekuwa wakipenda sana yale mahusiano ambayo yapo kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwakutanisha na kuwafanya Tanasha Donna Oketch na Bahati wawe karibu vile vile, kwa sababu ni kama vile watu ambao wamekuwa wakiombeana mema sana, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakijaliana sana kwa kila kitu. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kwa kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kufunguka hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho wewe unahisi kabisa kiko right, kiko good, na kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako. E bwana, mimi ni PinkLion.